Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.
Namna Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, upo?
Mimi nipo ndugu yangu. Sasa naona bei za mafuta zinaelekea kupanda zaidi tena.
Uko wapi kwanza? Maana wenzako tunasikia wako Teherani, wengine wako si wapi huko, wamealikwa kwenye mazishi au kwenye sherehe ama kwenye kumsindikiza kiongozi wetu Ayatollah Khamenei. Yuko madarakani tangu mwaka 1979. Lakini baadaye tukaona amepelekwa mpaka Iraki. Kuna sehemu takatifu nadhani ulimwengu wa Washia wa Kiislamu huko Iraki. Lakini pia kabla hawajamzika ama kumsindikiza ama kumuhifadhi, ninaomba nikuulize mwalimu, kwani ameshahifadhiwa mahali patakatifu?
Bado, maana kuna kwenda Iraki na Afghanistan. Kwa hiyo
Yaani mwili wako unaelekea tena Afghanistan.
Afghanistan tena, halafu baadaye urudishwe ndani ya Irani kwenye eneo hilo sasa takatifu kwa ajili ya kumhifadhi.
Sasa watawezaje sasa kumzika kipindi hiki ambapo tayari makombora na mabomu yameendelea kulindima kusini mwa Lebanon, lakini pia kusini mwa Irani. Lakini pia mbali na hivyo makombora na mabomu yameendelea pia kulindima maeneo tofauti tofauti ndani ya taifa la Irani. Na shida ni nini, Isa Benson Mwakilembe? Na ilikuwaje kipindi ambapo tayari tupo tunamsindikiza, tunaandaa mazingira ya kumuhifadhi kiongozi wetu kiboko huyu aliyefanya Irani imefika hapo ilipo leo? Inakuwaje tena IRGC walianza kushambulia tena? Yaani tupo kwenye msiba, IRGC bado wanashambulia. Sasa shida ni nini mwalimu? Maana tunaambia sababu kubwa ilikuwa ni kwamba kipindi ambapo msiba unaendelea, nini sherehe zinaendelea, IRGC walishambulia meli zenye uhusiano wa moja kwa moja na Marekani pamoja na Israeli katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu. Kwa nini IRGC wasingesubiri kwanza sherehe hizi ziishe ndipo wafanye mashambulizi hayo? Kwani walifikiri Marekani amelala?
Kwa mujibu wa Memorandum of Understanding ni kuwa meli yoyote haikutakiwa kupita bila kupewa vibali na IRGC. Lakini kama kawaida, kwa taarifa zilizoko ni kuwa Marekani alikuwa anajaribu kupitisha meli bila kutoa taarifa na bila kuruhusiwa. Maana inaaminika kuwa walionywa kuwa rudisheni meli, lakini hawakutaka kurudisha, wakataka kuzipitisha tu, ndipo mashambulizi yakatokea. Sasa
Kupewa kibali na IRGC kivipi wakati pale kuna laini ndogo sana, laini ndogo sana ambapo meli za Umoja wa Kimataifa zinapita free kabisa upande wa Oman huku. Kulikuwa na sababu gani ya IRGC kuzigonga meli ambazo zinapita katika upande wa Oman au sehemu yote au nini shida mwalimu? Kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza imekuwa ni piga ni kupige, na Marekani ameshambulia mara tatu mfululizo, na Irani pia ameshambulia maeneo karibia 80 ukanda wa Mashariki ya Kati. Lakini hoja yangu Mwakilembe ni ile ile siku zote ambayo nataka wadau pia na wafuasi wetu, wapenzi watazamaji na wapenzi pia wasikilizaji wawe wanatusaidia kujibu hili swali. Kwa nini Irani asiwe anapiga moja kwa moja Marekani isipokuwa anawapiga Waislamu wenzake, ndugu wenzake, majirani zake? Ina maana kila siku pale ambapo Marekani amekuwa anaipiga Irani, Irani atakuwa anapiga Bahrain, anapiga Kuwait, anapiga Qatar. Kwa nini asipige moja kwa moja Marekani? Lakini mwalimu, kabla sijaendelea huko, ni swali langu nimekuuliza kwamba IRGC wangesubiri pengine msiba upite, wangesubiri pengine tumsindikize, tumuhifadhi kiongozi wetu. Mwisho wa siku imekuwa sasa ni vurumai mwalimu. Sasa hebu karibu sasa, sijakusikia vizuri. Karibu, ulikuwa unasema?
Okay.
Twende vizuri mwalimu.
Yeah, nilikuwa nataka kuuliza. Hii piga ni kupige, mara wameanza wameongea, hawajafika mbali tayari tena wameanza kushambuliana, imefika hivi hii yani tunaelekea wapi kama dunia? Dunia kama dunia inaelekea wapi? Na je, nguvu ya Marekani, maana nimewasikia wachambuzi kama wakina Douglas McGregor wakiwa wanaongea kuwa kwenye hivi vita vikiendelea tena atakayeishiwa zaidi atakuwa ni Marekani, kwa sababu tulisikia Marekani anakuwa na upungufu kidogo wa makombora. Sasa wewe kama wewe mchambuzi wa masuala ya kimataifa, siasa na migogoro ya kimataifa, unauonaje huu mgogoro? Tunaelekea wapi? Unatabirika au ni ile kauli unayosemaga vita vimepoteza mwelekeo?
Mwalimu, yuko mkulima mmoja alimuokota mwewe. Unamfahamu mwewe hawa, mwewe hawa? Sasa ule mwewe alikuwa ni mdogo, ni historia ambayo alikuwa anaisimulia Patrice Emile Lumumba, Patrice Otieno Lumumba wa Kenya, ya kwamba jamaa akamwokota mwewe akamchanganya kwenye banda la kuku, akiamini ya kwamba siku moja mwewe atakuwa kuku. Yaani mwewe ataacha tabia za mwewe, atakuwa kama kuku. Siku moja akasema ngoja nimjaribishe mwewe tuone kama anaweza karuka kama mwewe. Akamrusha mwewe akuruka. Akamrusha mwewe akuruka, akasema basi mwewe tayari ameshakuwa kuku. Na siku nyingine tena akasema haiwezekani bwana, mwewe anakuwaje kuku? Akamchukua akamrusha mara ya kwanza, akamrusha mara ya pili, mwewe akaruka, akaruka na kuruka na hakurudi tena. Akasema sasa, akawa ameconclude Otieno Lumumba ya kwamba once an eagle it is always an eagle. Yani eagle ni eagle tu, yani huwezi kumfanya mwewe kuwa kuku. Sasa ndio mwisho wa siku inakuwa hivyo hivyo, huwezi kuifanya Irani ikabadilika vile ilivyokuwa. Asili ya Irani ni asili ya Irani. Wao ni wapinzani siku zote, vurugu na vita wamezoea kwa miaka mingi, wanalinda kile ambacho ni cha kwao. Na pia vile vile tukumbuka kwamba msimamo aliouacha marehemu anatoa maana ya kwamba kauli ya kwamba kukaa mezani na Marekani sana kufanya mwalimu.
Ni sawa na kulishwa asali ambayo nje imezungushiwa karatasi ya sumu.
Sawa na kula asali ambayo nje imezungushiwa karatasi ya sumu. Lengo la Marekani tangu mwanzo, tangu viongozi mbalimbali waliopita, wakina Ronald Reagan miaka 80, wakina Jimmy Carter miaka 90, miaka 60, wakina Richard Nixon na baadaye wakina George W. Bush mdogo na mkubwa, na baadaye Barack Obama ambaye Trump anamchukulia Obama kama moja ya kiongozi mpumbavu kuwahi kuongoza taifa la Marekani, lakini pia vile vile kama kiongozi ambaye ndo alifanya Irani kuwa na nguvu. Na moja ya makosa makubwa ya Trump ambaye anayafanya katika ulimwengu kwa maslahi ya Marekani ni kuingia katika diplomasia na Iran, sababu lengo kubwa la Marekani ni kuiondoa Irani kijeshi, sio mazungumzo. Mazungumzo ni michezo tu ya kuigiza hapa na pale, lakini lengo kubwa la Marekani kuiondoa Irani kijeshi, na imeonekana wazi kabisa kwamba, kwanza mwalimu, nikwambie kitu kimoja. Nchi ambayo imejengwa kwa miaka 47, nchi kama Irani kwa miaka 47 imejijenga katika uchumi, imejijenga kijeshi chini ya vikwazo vya muda mrefu.
Ndio.
Hauwezi kuangusha nchi hiyo ndani ya masaa 5 ama ndani ya wiki moja au ndani ya mwezi mmoja au ndani ya miezi miwili. Walifikiri ule mpango. Nakumbuka Marekani alifanya majaribio makubwa sana ya kuweza kumpindua Muammar Gaddafi, ikashindikana. Walikuja wakatumia miezi 9 kumuondoa Gaddafi madarakani. Huyo ni Gaddafi. Miezi 9, huyo ni Gaddafi. Nenda pale Syria, kampeni ya Assad must go, Assad must go imechukua tangu mwaka 2009 mpaka mwaka 2000 na juzi juzi 2024 mwalimu, 2000 ndo amefanikiwa kuangusha utawala wa Al-Assad. Sasa leo hii uje Irani, nchi ambayo iko vizuri, ina makombora, ina madude na jeshi, ina nidhamu, ina umoja wa kutosha, unawezaje kuiondoa Irani ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki 2, au kwa kutumia makombora? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo inachukua miaka mingi sana kuangusha utawala na pengine wasifanikiwe kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo Mwakilembe, yameibuka mashambulizi, na hii ni baada ya kauli ambayo alizungumza Trump akiwa huko Ankara, ni Uturuki mwalimu, eh?
Ndio. Uturuki.
Na kauli ya mwanzo kabisa taarifa ziliibuka zikasema kwamba IRGC walikuwa wanajiandaa kumuua Trump. Kuna mmoja mbunge wa bunge la Irani alisema hivi, kwa nini tusimuue Trump wakati yupo nchini Uturuki? Umeelewa? Kuna hiyo kauli ulipata hiyo kauli?
Ndio.
Yaani kwa nini tusimuue Trump wakati yuko nchini Uturuki? Umeona, ni kauli ambayo ilisambaa kwa kasi mno duniani. Wakasema kwamba katika moja ya viapo vyao kipiwa na muaga kiongozi wao akasema kwamba aliyehusika na mauaji ya Khamenei anatakiwa auawe, wakiwa wamemlenga Netanyahu na Trump. Na Trump akawa amehojiwa na vyombo mbalimbali, Fox News, ABC na vyombo mengine hapo hapo Ankara nchini Uturuki, akasema kwamba memorandum of understanding iliyokuwepo haina maana, imeisha tena, yani haifai, maana kwamba imeisha. Na kwa mazingira kama hayo hayo pia wanasema kwamba vita vitaendelea, wataendelea kuishambulia Irani mpaka waimalize yote. Alizungumza Trump mwenyewe akidai kwamba Trump ni akadai kwamba Iran ni scammers, taifa la kipumbavu, hawajitambui, hawajielewi, watu wa hovyo, akasema ni wahongo.
Kwa hiyo hawezi kuendelea kufanya maridhiano au mazungumzo na Irani kwa sababu Irani ni waongo. Lakini pia kaenda mbali sana kusema kwamba kitendo cha Marekani kuendelea kufanya mazungumzo na Irani ni sawa na kupoteza muda. Umeona? Wakati huo huo pia vile vile ndio tukasikia kwamba IRGC wamefanya ya kwao. Na Marekani akajibu papo hapo. Kwa mwalimu, mpaka hivi ninavyozungumza taarifa kutoka IRGC ndani ya Irani wamelenga maeneo 80, wanasema wao, japo taarifa hizi hazijathibitika, maeneo 80. Wahanga ni wale wale Kuwait nadhani, Bahrain nadhani na Katari ndo wahanga wakubwa. Falme za Kiarabu wamepoa kidogo. Lakini mwalimu, Umoja wa Ulaya, nikizungumzia upande wa taifa la Umoja wa Ulaya ama hao NATO kwa ujumla wao, wamezungumza kwamba wanamuunga mkono Trump katika mchakato wake, vita vyake dhidi ya Irani. Lakini pia vile vile wamesema kwamba wao kama wao wataisaidia Marekani kuipa maeneo mbalimbali, sababu kumbuka mwanzo walikuwa wanapiga pinga. Wanapiga pinga. Sasa hivi wamesema wako tayari kumsupport Trump katika harakati zake za mlango wa Hormuz, na watamsaidia kijeshi, yani kwa hali na mali. Isipokuwa nchi moja tu ambayo ndio imeonekana kwamba imekataa wazo hilo ni nchi ya Spain. Muhispania yeye bado hajamuunga mkono Trump, na Trump amesema hivi, amemwagiza waziri wake wa fedha kwamba akate mahusiano ya moja kwa moja ya kiuchumi kati yake yeye na Spain, sababu Spain imeshindwa kumuunga mkono basi Donald Trump. Kwa mwalimu, mpaka hapa ni wazi kabisa kwamba Trump amepewa kibali kingine na Umoja wa Ulaya kwamba watamuunga mkono dhidi ya Iran. Lakini nikupe kitu kimoja cha ajabu kidogo mwalimu. Kuna hao viongozi, Trump amesema kwamba kuna viongozi wamempigia simu. Vita vimepoteza mwelekeo mwalimu. Wako viongozi wamempigia simu kwamba vita visimame. Na viongozi hawa ni kutoka Irani. Hatujua ni kiongozi gani kwamba vita visimame. Lakini mpango mkubwa wa Marekani ni kuishambulia Irani kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na mpaka hivi ninavyozungumza wamegonga Irani mara tatu mfululizo. Wamegonga mara ya kwanza, wamegonga mara ya pili, wamegonga mara ya tatu. Na taarifa zilizopo ni kwamba wanajeshi karibia 8 wa IRGC wameuawa, ambao hawakutegemea kama kutokana na mashambulizi ya ghafla wameuawa. Na Trump amesema kwamba sasa wanakaribia kukiteka kisiwa cha nani kile inaitwaje, kisiwa cha Kisiwa cha Kharg.
Kharg.
Kisiwa cha Kharg kwamba watakiteka, kwamba endapo Iran itaendelea kuwa mbishi watakichukua kile kisiwa. Lakini mwalimu, nikukumbusha kwamba tuwakumbushe wote wanaotufuatilia, wapenzi watazamaji na wapenzi pia wasikilizaji wa IBM Channel, kuwa Mwafrika baba wa kipindi na historia ya dunia kote, kwamba wapige 0762 15 50 25 kupata kitabu chao pendwa cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kama ananisikiza mtu sasa hivi kupitia platform zetu mbalimbali, ni kwamba bei yake ni shilingi 32,000 pamoja na usafiri. Si shilingi 32,000 pamoja na usafiri, anakuta kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Sisi tunasema tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako ni amani, amani kama mbinguni. Amani hiyo iko mbinguni peke yake, mashariki ya kati amani hakuna. Mwalimu, nikukumbushe jambo lingine la msingi kwamba huyu Marekani nadhani hiyo swala kwamba silaha zitakuwa zimemuishia, maana umeniambia makombora yameisha, ni taarifa ambazo zilitoka nadhani kama wiki mbili zilizopita kwamba kilichomfanya Trump aingie kwenye mazungumzo na Irani ni baada ya kugundua kwamba shehena ama hazina ya makombora yake yameisha ndani ya maghala yake ya silaha kwa nchini Marekani. Na utakumbuka vile vile Volodymyr Zelensky ni wa michongo michongo kutoka Ukraine, naye amepeleka maombi yake Umoja wa Ulaya na kwa Marekani ya kwamba anaishiwa makombora ya ulinzi ya masafa marefu ili kuweza kuishambulia Urusi vizuri. Sasa nikwambie kitu kimoja, hizi ni propaganda. Kwa sababu usije ukaamini ya kwamba eti Marekani ameishiwa makombora ama ameishiwa silaha. Ni kitu ambacho hakipo, ni uongo. Marekani ndio taifa linaloongoza kwa uzalishaji wa silaha duniani. Sawa, ndio rekodi ambayo ipo. Taifa la pili linaloongoza ilikuwa ni China, lakini China imewekwa pembeni. Taifa la pili linaloongoza kwa uzalishaji wa makombora duniani ni Urusi. Taifa la tatu ni Mwajemi, Irani. Taifa la nne ni China.
Ndo mataifa yanayoongoza kwa uzalishaji wa makombora wa silaha duniani, na taifa linaloongoza kwa uuzaji wa silaha ni Marekani. Taifa la pili ni Urusi, ilikuwa ni Urusi, hivi ni China. Kwa hiyo mwalimu, hizo ni propaganda. Marekani ana silaha za kutosha, isipokuwa ni kwamba anapuliza na kung'ata, na pia anaogopa hasara, kwa sababu Irani anatumia gharama ndogo kwenye vita, afu kwa upande wa Marekani anatumia gharama kubwa. Kwa mwalimu, silaha bado zipo na mpaka sasa hivi sijajua kinachoendelea katika ulimwengu wa vita, ila mpaka tunaamkia usiku wa leo ni mashambulizi yasiyokwisha, mashambulizi kati ya Marekani na Mwajemi. Lakini Mwajemi naye atajibu kwa mara nyingine, sababu amejibu mara moja. Kwa tegemea mashambulizi mengine muda wote, wakati wowote, ama pengine hivi ninavyozungumza tayari Mwajemi huenda ameshajibu mapigo. Kwa hiyo mwalimu, ni hayo tu ambayo yanaendelea kwa ulimwenguni. Vita vimepoteza mwelekeo. Trump hajui afanye nini, ashike lipi.